Mamlaka ya jiji la Houston nchini Marekani imeweka marufuku ya kutotoka nje katika kipindi kisichojulikana kutokana na vitendo vya wizi, uporaji wa kutumia silaha na watu kujifanya kama askari katika kipindi hiki ambapo eneo hilo likabiliwa na athari za mafuriko ya kimbunga Harvey. Mvua kubwa imeacha maelfu ya watu katika hali ya mkwamo na wengine kupatiwa huduma za dharura jimboni Texas. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limelaani vikali hatua ya Korea Kaskazini kufyatua kombora lililoruka katika anga ya Japani hapo jana na kurudia wito wake kwa nchi hiyo kusitisha mipango yake ya makombora ya masafa marefu na silaha za nyuklia. Hata hivyo, hakuna vikwazo vyovyote vipya vilivyowekwa dhidi ya nchi hiyo. Zaidi ya Waislamu milioni 2 duniani kote wako nchini Saudi Arabia kuhudhuria ibada ya Hajj inayoanza leo hii katika mji mtakatifu wa Kiislamu, ikiwa moja ya nguzo za Uislamu ambayo kila Muislamu mwenye uwezo anapaswa kuitekeleza alau mara moja katika maisha. Zaidi ya watu 500 wameuawa kutokana na mafuriko yaliyoambatana na mvua kubwa katika jimbo la Bihar nchini India. Mafuriko hayo yamesababisha maelfu ya watu wengine kuishi katika kambi. Mji wa kibiashara wa Mumbai nao umekumbwa na mvua hizo ambapo mifumo ya usafiri imeharibiwa. Majaji wa mahakama ya juu nchini Kenya Jumanne wamehitimisha kazi ya kusikiliza malalamiko ya upande wa upinzani baada ya uchaguzi wa Agosti 8 na kwamba wanasema uamuzi wake utatolewa Ijumaa.
And that is because, again, under Article 10 of the Constitution, one of the most important chapter 5, make the following point.
Upande wa upinzani unadai kulikuwa na udanganyifu katika matokeo ya uchaguzi huo.
Making inclusive-oriented leadership.